Sema kama vile Shadraka na Meshaki waliposema ya kwamba Mungu wao atawaokoa, na wewe Mungu wako atakuokoa. Hali yote uliyoko ambayo unayoyapitia, Mungu wako atakuokoa. Haleluya. Hakika nyakati tuliyoko tunajua ni nyakati za mwisho, tunajua ni nyakati zilizo na hatari, na watu ambao wamemwamini Bwana wasiposimama na haki na kweli, hakika wataangushwa. Haleluya. Kwa hivyo ni wakati wangu na wewe tuliyemwamini Bwana tukabadilishe hii kikundi ambao haimwamini Bwana. Haleluya. Tuwe wale watu ambao watahurumiwa na Bwana. Haleluya. Na unaposoma maandiko ama unaposoma amri za Bwana utaona vile Bwana alivyonena ili tukaweze kufuatilia, na tukitenda kama neno, hakika tutamuona Bwana. Haleluya. Shadraka na Meshaki walikuwa wamefuatilia neno na walikuwa wamemwamini Bwana, hata wakiwa kwenye moto Mungu wao hakuwaacha. Haleluya. Tukiwa kwenye COVID-19 Mungu wetu hatatuacha. Haleluya. Kwa maana tunamwamini Bwana. Haleluya. Tunapoendelea kujilinda na kuenda kudungwa sindano zaidi, tukamwamini huyu Bwana. Haleluya. Tukiendelea kudungwa na kufanya yale yote tunayohitajika kufanya na nchi. Haleluya. Zaidi tukamwamini Bwana. Haleluya. Mahali pale unafanyia kazi watu wachamwamini Bwana, wewe endelea kumwamini Mungu wako hata kukiwa na hatari, Bwana wa mabwana anayaweza yote. Haleluya. Ni wakati wa kuendelea kumlilia Bwana, tunaamini Bwana atatenda makuu. Haleluya. Bwana wabariki sana na awatendee mema. Jina naitwa Pastor Mary Githuka na ninampenda huyu Mungu. Hakika nimemuona akiwa pamoja nami, nimeona akiandamana pamoja nami. Napopitia mambo magumu, hakika ninamuona akinitendea makuu. Ninapomlilia huyu Bwana, ninaona Jehova Jireh akitenda mambo makuu. Haleluya. Ni wakati wangu na wewe wa kuendelea kumwamini ili akaweze kukutendea makuu. Haleluya. Nimemuona Bwana akiwa pamoja nami, nimeona Bwana akiniongoza na hata akiniwezesha kufanya mambo ambayo anahitaji nikayafanya. Haleluya. Haleluya. Bwana asipokuwa pamoja nami siwezi fanya na siwezi nena. Haleluya. Lakini Bwana akiwa pamoja nami, nina nguvu na uwezo wa kuweza kuitangaza hii Injili, kwa maana Baba yangu ako pamoja na mimi. Haleluya. Naamini hata nyinyi Bwana ako pamoja na nyinyi, na ndiposa amewawezesha kuja mahali hapa. Ile jambo iliyoko ni tuzidi kumwamini, tukiamini hata tukiwa kwenye hii jangwa hawezi tuacha. Israeli walipoamini Mungu wao, Mungu wao aliwaokoa. Haleluya. Meshach na Shadrach, Meshach, Mungu wao aliwaokoa. Haleluya. Danieli Mungu wake alimuokoa. Mwimbaji alisema na Kikuyu akasema, Ngai wa Danieli niwe Ngai wakwa. Siku ya leo wacha Mungu wa Danieli akawe Mungu wako. Na wewe mahali unaoishi uache watu wakatamani Mungu wako. Haleluya. Kupitia mambo anaoendelea kukutendea, kupitia mienendo yako watu wakamwamini Mungu wako. Haleluya. Kwa maana wanafunzi wa Yesu hawakuhitajika kwenda wakisema wao ni wanafunzi. Haleluya. Mienendo na tabia zao zilifanya watu waweze kuwafuata. Haleluya. Mienendo ya wanafunzi, mienendo ya mitume ndio iliyofanya mambo mingi iweze kutendeka. Haleluya. Mienendo yao na tabia zao ndizo zilifanya watu wengi waweze kuwafuata. Haleluya. Imani iliyokuwa na Yesu na ikawa na wanafunzi ndio ilifanya watu maelfu wakule mikate 5 na samaki 2. Haleluya. Ile yote ilitendeka juu ya ile imani iliyokuwa pamoja, ile imani iliyokuwa na Yesu. Haleluya. Ile imani iliyokuwa na wanafunzi. Haleluya. Ndiyo ilifanya maelfu ya watu yakaweze kukombolewa na Bwana. Haleluya. Kijiji chote Yesu alitembea, watu walitambua Mungu wake. Haleluya. Siku ya leo kwenye ile kijiji unaishi, watu wanaweza tambua Mungu wako ama watakaa kando. Haleluya. Mungu wa Paulo alitenda.
Timotheo. Bwana asifiwe.
Amen.
Na alikuwa amemkasirisha Timotheo. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Paulo alipofika pale gerezani akapatana na ule mwanafunzi, akaweza kumuongelesha, akaweza kumuombea wakiwa kwenye ile shida, na walipotoka gerezani akaenda akawashikanisha na Timotheo. Haleluya.
Amen.
Na wakaweza kurejeana. Bwana asifiwe.
Amen.
Na kazi ile Mungu aliyokuwa ameandaa waliweza kuifanya, na waliifanya wakiwa pamoja. Haleluya.
Amen.
Waliifanya kupitia ule upendo waliokuwa nayo. Haleluya.
Amen.
Ni wakati wangu na wewe kuwa na upendo ili Mungu akatuhurumie. Haleluya.
Amen.
Inahitaji tu neema ili Bwana akaingililie katikati yetu. Haleluya.
Amen.
Ili Bwana akaingililie katikati ya nchi yetu. Haleluya.
Amen.
Jueni ya kwamba Mungu ana nguvu na uwezo. Haleluya.
Amen.
Mambo inayotendeka tusione kama ni kawaida, tujue ya kwamba shetani ameomba ruhusa ili akaweze kuteketeza nchi yetu. Haleluya.
Amen.
Lakini ndugu na dada, tunapoomba shetani hana nguvu. Haleluya.
Amen.
Juu ya kwamba shetani yako kwenye kazi na anaendelea kufanya kazi yake. Haleluya.
Amen.
Na sisi Wakristo ama waamini tuliomwamini Bwana tukubali kurejea kwenye njia za Bwana. Haleluya.
Amen.
Ili tukaweze kurejea kwenye shamba la Edeni. Haleluya.
Amen.
Atakaporejea kwenye shamba la Edeni, kuna mambo mengi ambayo tutayafanya. Maombi yako na yangu inaweza tenda makuu. Haleluya.
Amen.
Maombi ya Paulo na Sila ilitenda mambo makuu. Haleluya.
Amen.
Kwa hivyo inahitaji mimi na wewe tukaweze kuwa na upendo, tukaweze kuwa watu wananyenyekea, watu ambao wa jioni wanaona Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunapotenda yale yote tutaona Bwana akitenda makuu. Haleluya.
Amen.
Kwa maana maandiko inatuambia kwamba hata kama najua kutafsiri ndoto na kutafsiri mambo yote na kuweza kusikiza unabii na inaitafsiri. Haleluya.
Amen.
Na niwe mimi sina upendo, hakika yote nitakaokuwa nikifanya itakuwa kazi ya bure. Haleluya.
Amen.
Ni